Nimuuliza kama naweza mnyonya, nikanyonya vizuri, pia yeye akaninyonya vizuri, kapaka mafuta, jamaa kaanza, tukaanzia tu mbele vizuri, akaniambia kama anaweza mpea kapendova. Si mimi nikapenduka kumpea venye alikuwa anataka. Kumbe jamaa hakuwa na nia ya nyuma, alikuwa anataka simu tu. Hapo hapo jamaa akaingiza. Kuingiza hivi, na sikuwa rada, mimi nilikuwa najua anaingiza tu simu 1. Nilisikia ni kama mara yote kwa tumbo inatoka. Nduru yenye niliekelea kwa hiyo plot na hiyo nyumba. Nguo yangu na suruali nilitokanga kama nimebeba suruali yangu kwa mkono.
Ulikuwa unazivalia nje?
Nje kwa barabara. Kama nakimbia kukimbia. Hata kasimu kangu nilikuwa nakamulika mwizi, nilikuwa nimefunga kablada. Niliacha huko.
Huko hii experience kitu kama hiyo tena?
Na tena sikuwahi kukumbuka kama kuna kitu yoyote nimeacha nyuma kulingana na venye nilisikia. Na kufika kwa nyumba na pia mimi ni mtu wa CS, ilibidi niende kama nimeenda hosi.
Kwani alikuwaje?
Jamaa amebeba kubeba. Si unaelewa ya Mkisii?
Tunasikianga tu.
Jamaa amebeba kubeba. Na hiyo time hata nikienda hosi already alikuwa ashani affect mpaka huko chini nisha affectiwa. Kifua bado pia niliona ni kama kuna shida.